Na mtazamaji, washikadau katika anga ya kidijitali na teknolojia sasa wanataka ujuzi wa kidijitali uwe lazima shuleni.
Wito huu, mtazamaji, wa mabadiliko ulijiri wakati Computer Aid International ilizindua rasmi kampuni tanzu ya Kenya. Katika uzinduzi huo jijini Nairobi, wanufaika, mtazamaji, wa mashirika mbalimbali waliangazia umuhimu wa ujuzi wa kidijitali na ufikiaji wake kwa Wakenya.
Na kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Computer Aid International Kate Sonate, shirika hilo limejitolea kufikia Wakenya zaidi kupitia usanidi mpya ulioanzishwa.
Mtazamaji, kaunti kadhaa zikiwemo Nairobi na Nandi tayari zimenufaika na juhudi za shirika hilo kukuza ujuzi wa kidijitali.
Moving, but you're cycling and then you're competing with your friend.
To spread digital inclusion, to make sure that nobody is left behind in this digital revolution. Because if people don't have access to digital technology and the skills to use it, they will be increasingly disadvantaged, particularly as AI is going to drive so many changes, and that will require people to have the digital skills they need to take advantage of it.
I think the main theme was to have an organization that is run by Kenyans, for the Kenyans, and doing projects in the Kenyan communities. And this is amazing because now it's us who knows the pain points.
I am looking at digital skills as the equivalent of a compulsory subject. The way we are talking of English and Kiswahili as languages, digital skills should be actually embedded as a compulsory requirement for anybody who is in our school's environment or the education sector.